Safari ya kweli ya mageuzi, safari ya kweli. Na nataka niwaambie leo kitu. Sio kila anayevaa nguo yenye vidole vya Chadema ni mwana Chadema. Nasema uongo? Sio kila anayevaa yenye. Kwa sasa msihesabu watu wa Chadema kwa uvaaji nguo. HESABUNI wana mageuzi wa kweli kwa matendo yao na kuiwa kwao na mioyo yao ilivyo. Sasa hivi imekuwa wimbi tu la watu kuvalishwa tu nguo za Chadema tu. Kuna mwingine jana nimemwona, hata sitaki kumtaja, nitampa heshima. Eti naye sasa hivi anavaa no reform no election. Wakati wa no reform no election yenyewe ungemwambia yule vaa nguo ya no reform no election. Wakati yule alikuwa anazunguka zunguka Chauma humo kwenye vikao vya Chauma huko. Sasa hizi eti ndio anatoa matamko. Anatoa matamko. Si kila avae nguo ya Chadema. Maandiko yanasema si kila asemaye Bwana Bwana ataulisi ufalme wa. Lakini maandiko tena yanarudi kusema acheni magugu yakuwe pamoja na nini? Magugu yakuwe pamoja na. Kwa hiyo sisi tusitoke kwenye laini, kwa sababu mageuzi ya kweli mimi nayafananisha na safari ya watu mitume na manabii waliopita kwenda kuleta injili ya kweli. Kwa hiyo safari ya kweli ya kutafuta mageuzi ya nchi hii, Mungu ameshafanya pruning ya mabroka wengi, amefanya pruning. Hata hili la sasa limekuja ili Mungu atuoneshe bado kuna vibroka broka, vibroka broka hivi, ambako kakipewa milioni kwamba enda katukane hata baba yako kapo, wewe nipe hizo bana, mimi niko tayari. Si ndio dunia ya sasa hii? Kwa hiyo ninyi msivunjike moyo. Wanachadema mkoa wa Mara wanatoa 2000, 3000. Mzee mmoja alikuja pale uwanjani na ubao mmoja. Alikuwa anaitwa nani huyu mzee? Mzee Mwayani? Ndio babako wewe? Ubao, mzee wa miaka 80 kitu akaleta ubao. Amesikia mbiu ya mgambo kwamba inajengwa ofisi. Hizi ndio shughuli za ukombozi. Msije mkachukuliwa upepo watu wangu wa mkoa wa Mara. Mtamsononesha Tundu Lissu. Mtamsononesha Mnyawami. Mtawasononesha ndugu zetu familia zao waliotekwa. Mtamsononesha mama yake na Toru pale Sirari ambaye kijana wake ametekwa kwa ajili ya hichi chama. Labda wengine hawajapitia matatizo, sisi tumepitia. Mtamsononesha mama yake Richard Kayanda Tongoli ambaye tangu mwaka 2020 ametekwa, hajawahi kuonekana kwa ajili ya hichi chama. Mtamsononesha mama yake na Wilson Damas. Mtamsononesha mama yake mke wa Nyatega Wenje. Mtamsononesha mama yake na Mboke Mwita Waitei pale Nyanungu aliyeuawa kwa ajili ya hichi chama. Mtasononesha mama yake Nyamongo pale na Chacha Isangora na Chacha Ngabia ambao vijana wao walipigwa risasi kwa ajili ya Chadema. Msiingie upepo wa kujaribu kubeba fedha ya laana ili hichi chama kife.